Hata shetani anaimba mzuri sana. Ama hamna habari? Go back to the Bible. Lakini uhusiano wako na Kristo ambao ni uhusiano wa ndani ina maana kuliko mambo tunayofanya hata nje. Hiyo uhusiano, personal relationship, personal intimacy with him, the Lord of the church, ambayo inapeana meaning.
Yes.
Kama mimi niko na uhusiano na Yesu, kila kitu ninafanya iko na meaning, ina maana mzuri, si ndio? Lakini kama sina uhusiano na Kristo, ama nifanye miujiza gani na sina uhusiano na Kristo, hiyo yote ni physical exercise. Na maana tunaita physical exercise. Eh? Physical exercise ndio unafanya kwa sababu uhusiano hauna, uhusiano wako na Kristo. Kwa hivyo kazi ya kupeleka habari njema, the next neighbor, ndugu aliimba wimbo ya jirani, si ndio? Mlisikia hiyo wimbo? Mwito ilikuwa inakuwa extended kwa jirani, kwa rafiki, kwa nani?
Amuka. Amuka. Amuka.
Amu.
Amuka.
Sasa hiyo injili usipoendea huyo jirani, ataokoka namna gani? Atamuita Yesu namna gani asiyemjua? Yesu ambaye hajasikia habari zake, atamwamini namna gani? Na watamwamini namna gani mhubiri asipohubiria? Na mhubiri ataendaje asipotumwa? Na ni nani hutuma mhubiri? Nani anatuma mhubiri? Nani anatuma mhubiri?
Mimi.
Warumi 10:14 kuanzia 13 mpaka 14 na 15 inasema kila atakayeitia jina la Bwana ataokoka. Inamaanisha kuna provision iko wazi, kila mtu anaweza okoka, kila kabila anaweza okoka, kila mtu mwerevu, mjinga, aliye na kitu na asiye na kitu, aliye na elimu, asiye na elimu, aliye na biashara, asiye nayo, wote wana fursa sawa mbele za Mungu, na wote wanaweza kusikia Injili na kuiamini ile Injili na kupokea ile Injili na okoka. Unajua Mungu haokoe watu kwa sababu ya tabaka. Ni sisi ndio tunaweka watu kwa class tabaka. Mimi naona nitembee na watu fulani, achana hiyo group nyingine. Hata sisi wachungaji tunapotembelea washirika, kuna manyumba hautembelei sana, si ndio? Hello. Unajua mimi hii injili lazima ipige upande yote, haiwezi kupiga upande mmoja. Hata sisi kuna wahubiri ambayo kuna Wakristo mara sijui ikihesabiwa unatembelea ni zaidi na wengine. So there is a lot of imbalance. You are doing injustice to your own flock. Na watu unasema ni kondoo yako, lakini wengine wanatembelea zaidi ya wengine na wengine wengine irregularly. Sasa na wewe unasema ni washirika wangu. Unaona hiyo? Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unatoa kitu mzito. Kwa sababu nikitokea pale unanitengenezea chai mzito, na hii grupu nyingine hakuna chai mzito. Wao watawekwa wapi? Watawekwa wapi? Yaani Kristo alipoenda msalabani alienda kwa watu gani? Alienda kwa wote. Alikufia wote, sio watu fulani. Piga injili. Hapana fanya injili ya mapendeleo. Fanya injili ambayo ni maximum, inaendea watu wote. Wote. Hiyo ndio injili ya Mungu. Wachana maoni yangu, na maoni yangu ni tofauti na injili ya Mungu. Najua naweza toa maoni. Hata Paulo ametoa maoni yake kwa Biblia. Kuna mahali ametoa maoni yangu. Ningetaka wengi mbaki single. Kwa sababu Bwana nimejua kuoa naye iko na mzigo yake. Ametoa maoni, hajaambia nini msioe, si ndio? Lakini akasema ukiona hiyo kitu inakusumbua, oa. Uwe na wako, kisima chako ujichimbie. Mchana uingie ukunywe maji yake, usiku ukitaka kunywa kwenye kisima chako. Wala kunywa kisima ya watu wengine. Wewe kunywa yako. Jichimbie kisima yako. Leo nataka niongee hiyo ni bonus. Mimi niko na mke anaitwa Sara. Sara ndio mke wangu. Tulibarikiwa na Mungu watoto sita. Tulibarikiwa watoto sita na hatuna mpango ya kuongeza. Tunawachia nyinyi, tunaona.
Unaona? Mimi yangu imetosha. Msichana yangu mdogo ako form 3 na ule mkubwa anafanya kazi, amaliza university na kazi. Sasa mimi niko na wajukuu watatu. Watoto wangu, msichana mkubwa yule anafuata yeye ni mvulana namba 2, wote wamenizalia watoto. Sasa hawa mimi ni mjukuu na kuna mmoja nimetajiwa na huyo hawachanangi na mama. Sasa hao ndio wamerudi kwa watoto wetu sasa. Na sasa mama amebaki, mimi napalilia yeye, napatia chakula, napatia mafuta. Ndio mama abaki sasa akiwa msichana original. Ndio. Hiyo siku ingine Mama Zara hapa anajua yeye. Siku ingine atakuja tu hapa, mtamuona.
Karibu.
Na mimi nimesema hivi, nyinyi wanaume wale mko hapa, afadhali bibi yako hata anenepe awe mzito kushinda wewe, kuliko wao kuwa mnavimba na bibi yako na kama mashindano. Watu wanauliza huyu ni bibi ya nani? Wanaangalia wewe, wanaangalia bibi. Unajua Kiafrika psychologically inamaanisha huyu jamaa ananyanyasa mama, anakula double double. Hii ni hatari. Lakini wakiona mama aone wewe, aseme huyu mwanaume ndio ameweka hivi namna hii, wanakuvulia kofia, wanakuheshimu. Wanakuheshimu. Hata utapewa nafasi ya kuongea katikati ya wazee, sababu uko na kitu ya kusema. Lakini kama bibi amepanda na wewe umenona, unaongea nini mbele yetu? Mtu amemalizia watu chakula, anaongea nini mbele ya wanaume wenzake? Wacha bibi kwanza na watoto wakule kwanza. Amen. Kwa hivyo sisi tumebarikiwa. Watu wanapitia, ile washirika wanapitia, ninajua. Sikuji kama mtu mgeni. Lakini pia hiyo maturity inakusaidia pia kusaidia watu. Kwa sababu kuna watu wa tabaka yote, kuna watu wanyonge katikati yetu. Mungu ametupatia watu wanyonge, Mungu ametupatia watu wenye nguvu katikati ya ushirika. Wote anataka kuona vile unashika hao watu wote. Yaani Mungu anakupatia wewe mtihani. Wengine wanafanyika shida badala ya furaha. Unaona? Yaani ili wewe mchungaji uombe utafuta uso wa Mungu, wanakufanya pengine unge relax kwa maombi. Lakini wamefanya kuwa kama ile nini, thorn, the thorn in the flesh. Si ndio? Hata unataka Mungu akuondolee hiyo shirika aina hiyo katika kanisa. Nani anataka hiyo watu? Hakuna. Na mimi nataka kaa kwa hii kanisa. Usitembee kwa kanisa lingine. Hii ndio kanisa yetu. Si ndio? Wewe mwenye Mungu amekuweka hapa, hapa ndio kwako. Kazi yako iko wapi? Yule amewekwa pepa, kazi yake iko wapi? Hapo. Na mimi naambia huko Wakristo wetu, usitoroke hii kanisa kwa sababu wewe sio mtu wa kutoa fungu la kumi au kutoa sadaka. Eti wacha niende kwa kanisa ambaye watu wahubiri juu ya kutoa. Hiyo kanisa iko wapi? Mimi nikaambia hawa, nikaambia wewe Mkristo kama huyo ukitoka, mimi najua makanisa ile iko lodwar hii yote, najua wachungaji. Nitakuja, nitapeleleza nijue uliingia wapi. Na mimi nitaambia huyo mchungaji, huyu unamjua? Ati simjui. Ni njia washiriki ndio uko nayo. Huyu mtu anatafutwa, huyu ni mtoro. Ametoroka.